Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Uhaligani asubuhi ya leo, mtazamaji wangu mpendwa, ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka na Mwenyezi Mungu wakati ambapo ameweza na kukuamsha katika uso wa dunia, yuko na kusudi njema juu ya maisha yako. Bado anakufikiria mema kila wakati. Haijalishi usiku wako ulikuwa namna gani. Haijalishi unaweza kuwa umeamka katika uso wa dunia ukiwa unayapitia yapi, ukiwa yani changamoto unaona ni kama zimekuwa ni kwako tu, maana ni nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu yakupenda hata kukiwa kuna kaivo. Mwenyezi Mungu anakuangalia, Mwenyezi Mungu anakufikiria mema kila wakati. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kunyunyuziwa baraka za Mwenyezi Mungu wakati ambapo tunaanza siku, tukaweze na kuanza tukiwa na Mwenyezi Mungu, tukaweze na kuanza tukiwa shughuli zetu zote mtumishi wa Mwenyezi Mungu akiwa amezipeana mbele za Mwenyezi Mungu, maana atatuombea ili kwa siku yote tukaweze na kuwa pamoja naye, akaweze na kuandamana pamoja nasi, akaweze na kubariki chochote kile ambacho tutakuwa tunakifanya kwa siku ya leo. Basi karibu sana katika hiki kipindi ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja na maombi yakafanywa ni kwa sababu yetu kwa siku ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu ili ukaweze na kutuletea kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandaa nacho ni kwa sababu yetu.
Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ujambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza neno la Mungu na tunapoanza siku ya leo, ninakukaribisha ili tukaweze kuzipokea baraka zake Mwenyezi Mungu ili tukaweze kufanikiwa maishani mwetu. Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, twasema asante kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako. Asante kwa ajili ya upendo wako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya kibali chako siku ya leo. Asante kwa ajili ya ukuu wako, mfalme wa amani. Baba, twanyenyekea kwako na kulinua jina lako na kuungama dhambi zetu, mfalme, ili ukapate kutusamehe. Tumejiachilia kwako ili Mungu ukatuongoze, ukatubariki na ukaachilie neema yako kwa ajili yetu. Baba, tunapoanza siku ya leo, tunakuhitaji ili Mungu ukapate kutembea nasi. Tutangulie katika kila hatua, mfalme, ili tukaweze kuona mafanikio maishani mwetu. Wewe ni Mungu usiyefananishwa na kiumbe chochote. Hivyo basi tunakuhitaji ili Mungu katuongoze, kwa maana ukituongoza tutaweza kushinda, ukituongoza tutaweza kufika mbali. Ongoza mfalme mpendwa, ongoza ndugu mpendwa asubuhi ya leo, mwangazie katika njia zake Mungu wa Israeli, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amina. Wazo letu ya siku ya leo tutalipata kwenye kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 7 mstari wa 24 hadi mstari wa 27, na nitasoma. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikafuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asiyefanya atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikafuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu asubuhi ya leo linazungumzia juu ya msingi usiotingishwa. Asubuhi ya leo Yesu anapeana mfano wa wajenzi waliokwenda kujenga nyumba, na yule mwerevu akaanzia msingi wake.
Jenga msingi ulio imara, na nyumba yake ikawa imesimama mahali ambapo haiwezi kutingishika. Biblia inasema ya kwamba mvua ikanyesha, pepo zikaja, na hiyo nyumba haikuweza kuanguka. Na tena akapeana mfano ya mwingine ambaye ni mpumbavu, ambaye alianzia kujenga nyumba yake juu ya mchanga, na wakati mvua ilinyesha, pepo zikaja, nyumba yake ikaanguka. Asubuhi ya leo sisi kama Wakristo tunafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya msingi ulio imara. Wakati mvua ilinyesha, wakati pepo zilipuma, nyumba yake haikuweza kuanguka. Kwa hivyo sisi kama Wakristo asubuhi ya leo tunafaa kujengwa juu ya mwamba ulio imara ambaye ni Yesu Kristo. Tunafaa kuweka matumaini yetu pale. Tunafaa kumtumaini Yesu, tunafaa kumtegemea Yesu, tunafaa kuweka imani yetu juu ya Yesu ambaye ndiye mwamba ulio imara, na hatutaweza kutingishika. Mtu aliyeweka matumaini yake juu ya Yesu hawezi kuanguka katika mipango yake, hawezi kushindwa katika jambo lolote, kwa maana Yesu ndiye msingi ulio imara, msingi usiotingishika. Kwa hivyo asubuhi ya leo, unapoanza siku ya leo, unapoanza mipango yako hata mwakani huu mpya, anza na Yesu. Weka matumaini yako kwa Yesu ambaye ndiye msingi ulio imara, msingi usiotingishika, na utaweza kufaulu. Siku ya leo usianze kwa mafikira yako, usianze kwa nguvu zako. Anza juu ya Yesu. Mwambie Yesu akuongoze, mwambie Yesu akutangulie, mwambie Yesu aongoze katika mipango yako, na utaweza kushinda, utaweza kufanikiwa. Weka matumaini yako juu ya Yesu ambaye ndiye msingi ulio imara. Yule ambaye ataweka matumaini yake kwa wanadamu ni kama yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga, na wakati mvua, wakati pepo zilifuma, nyumba yake ilianguka. Utakapoweka matumaini yako kwa wanadamu, siku moja watakuachilia, siku moja watakuacha, watakuachilia peke yako. Lakini ukiweka matumaini yako kwa Yesu, Yesu hatakuacha, Yesu atakuongoza, Yesu atakushika mkono. Kwa hivyo ndugu mpendwa, asubuhi ya leo weka matumaini yako kwa Yesu. Jenga nyumba yako ambayo ni imani yako juu ya msingi ulio imara, msingi usiotingishika, msingi ambayo huwezi kuyumbayumba, ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulishika na kutenda mapenzi ya Mungu wamefananishwa na mtu ambaye ni mwerevu, alijenga nyumba yake juu ya mwamba, mwamba usiotingishika, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo weka matumaini yako kwa Yesu. Weka tumaini lako kwa Yesu, mtumaini Yesu, mtegemee Yesu na utaweza kushinda. Tembea na Yesu siku ya leo ndugu mpendwa, na utaweza kuona mafanikio siku ya leo. Bwana atubariki, Bwana abariki neno lake. Basi na tuombe. Baba Mungu uliye juu zaidi, tunasema asante kwa uaminifu wako. Tunasema asante kwa ukuu wako. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Yesu katuongoze. Sisi tumeweka matumaini yetu kwako. Wewe mwamba ulio imara, tunakuomba ili ukatuwezeshe kushinda na tukaweze kufanikiwa siku ya leo. Tembea nasi, tembea na mpendwa siku ya leo, ili akapate kuona mwangaza na nguvu zako. Katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akaweze kutembea nasi siku ya leo.
Msingi ulio imara ni Yesu Kristo. Tumeweza na kufundishwa kwamba yule ambaye husikia neno la Mwenyezi Mungu na kulifanya, kusikia mafundisho yake, Kuyafanya, kuyatia maanani. Yaani huyu anafananishwa na mtu ambaye yuko na akili, mwenye akili, mwenye aliweza na kujenga nyumba yake juu ya mwamba. Wakati ambapo na mwingine pale pale Biblia imesema yule ambaye ni mjinga akaweza na kujenga nyumba yake pale tu juu ya mchanga, wakati ambapo maji yaliweza na kufika ile nyumba ikuweza na kustahimili yale maji, ikaweza na kwenda tu. Lakini yule mwerevu ambaye aliweza na kujenga nyumba yake juu ya mwamba ilikuwa imara, ilisimama pale pale tu. Basi mtazamaji wangu, asubuhi ya leo situangalie ili tukaweze kuendelea, yani tuwe msingi wetu ni umesimama imara, tumesimama imara ndani ya Yesu. Imani yetu ikawe, yani tumesimama imara. Iwe ni kama ile nyumba ambayo ilikuwa juu ya mwamba. Tuwe watu ambao ni werefu, tusije tukawa watu ambao ni wajinga, watu ambao wanayumba yumba, imani yao inayumba yumba hapa na pale, yani wanakimbia na kile ambacho wameweza na kukiona, wanasahau kuna Mungu ambaye wanasema kwamba yani amewaokoa, kuna Mungu ambaye wanasema kwamba wanamtumikia, wanamwabudu. Yani unasahau sahau tu, ni kama tu imani yako inayumba yumba. Leo hii uko hapa, kesho uko pale. Mungu mmoja uko hapa, mwingine uko pale. Simama imara ili ukaweze kuwa mtu ambaye ni mwerefu, ukaweze na kuwa kama huyu ambaye aliweza na kujenga nyumba yake ama yani jengo lake juu ya mwamba, ilisimama imara. Yani mawimbi yaje namna gani, changamoto zije kama zimetumwa, yani ukaweza na kupatana na mambo magumu ya aina gani, shetani akupangie nini, unabaki tu ukiwa umesimama, uwezi ukawa unayumba yumba, maana unajua imani yako mahali iko, maana unajua yani umeijenga wapi, maana unaelewa kwamba wewe ni mtu ambaye ni mwerefu, umesikia neno, unalifanya, unalitia maanani. Mtu kama huyo Mungu anasema kwamba yeye ni mwerefu. Ninakuombea tu ili ukaweze kuwa na huo werefu, ukawe mwerefu, ukaweze na kuangalia imani yako na ukaweze na kusimama imara bila kuyumba yumba. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu akutangulie na neema yake itutoshe. Bye bye.